Sasa inakupa picha gani? Kumbe kuna watoto bado wanakufuatilia huko.
Mimi mwenyewe mtoto, mimi mdogo bado, so he's my generation and kiukweli nimekuwa so happy na nimekuwa inspired pia kwamba what you believe, sometimes you can make it. Nimeziona hizo videos kwenye mitandao, nikafuatia story yake the way anavyoelezea, nikaona kabisa I have to make sure naonana naye, like kwa sababu I'm not a Michael Jackson, mimi sio malaika, sina chochote kikubwa kumshinda yeye kwenye mbele za Mungu. Yeye ana roho, mimi na roho. Umeona ni tofauti za nyadhifa tu ambazo Mwenyezi Mungu ndo amezipanga. So nikawa very inspired, nikasema kabisa kwamba da, what if huyu mtu akifika hapa Dar es Salaam akakaa hiyo muda wote afu tusionane, ita sound kitu gani? So kwangu mimi nilihisi kama italeta picha mbaya kwa sababu mimi I'm not like that, sijaumbwa hivyo. Nathamini uwepo wa kila mtu, nathamini utu, nathamini kile ambacho Mungu amekipanga kwa ajili yangu na kwa watu wengine. So nikaambia management yangu kwamba basi hakikisha namtekea, lakini leo nilikuwa na shoot the whole week, leo nikawa na nafasi, so nikamwambia jana kwamba basi wafanye mpango mlete niona naye at least tuonane, then mimi endelee na kushoot.
Okay, sawa. Watu wengi wanajiuliza, kuna mashabiki wengi sana wanamtaka Harmonize kukutana naye, yani pale ofisini HQ kila siku tunaona zinapishana. Kwa nini yani umeguswa nini hasa na huyu kijana mpaka ukaamua kukutana naye?
Of course watu wengi wanatamani tuonane, na as you know Konde Boy is for everybody. Understand? So nitahakikisha nitajitahidi kwa uwezo wangu kila yule ambaye pale nitakapofikia kuonana nitakionana naye, lakini natamani ikiwa inawezekana basi ningeonana na kila mtu, ningeonana na kila mtu ambaye anawish kuonana mimi, kwa sababu as I told you Konde Boy is for everybody and I'm a nobody. Kuonana na mtu yani ni kitu cha yani nikiweza ni sio kitu kigumu yani, kwa sababu naongeza tu love, sipunguki chochote zaidi ya kuongeza tu mapenzi, kwa sababu kama unavyomuona brother hapa, he was his dream, na mimi nikaona kabisa kwamba yes, we have to do this, so namshukuru Mungu.
Okay, sawa. Umekuwa ni mtu ambaye unatimiza ahadi. Labda ni kitu gani ambacho ni kwa sababu ya maisha ambayo umepitia ndio maana unaamua kufanya kurudisha kwa watu wengine?
Yeah, I was nobody. Mimi nimetoka kwenye maisha magumu sana, maisha magumu, so siwezi kusahau nilipotoka, na naamini Mungu ndiye amenifanya hapa nilipo, sio mimi. Nasema Mungu na watu ambao wanasupport, nikitoa muziki wangu mdogo unaofanya unakuwa mkubwa, nifanya hapa nilipo. Maana so siwezi kumdharau mtu yote, siwezi kajiona mimi ni special kuliko mtu binadamu mwingine. Yeah.
Sawa, labda kitu gani sasa kwa kijana, kwa sababu bana ametoka mbali sana, kitu gani ambacho unamwahidi?
Kitu ambacho naweza kumwahidi ni kwamba najua ametoka mbali amekuja kuniona kupitia mazingira ya shida. Angekuwa labda ana passport basi ningemkata tiketi ya ndege akarudi. Lakini kwa kuwa hana passport basi nitahakikisha kwamba anapata tu usafiri mzuri anarudi, na nitampa devices ambazo zinahusiana na maisha, lakini kesho arudi Dar es Salaam, maana na still na 3 days more. Kwa nikutaka niona naye kwanza ile kiu ya kuonana ikatike, then anavyorudi kesho kutwa basi nipange naye nijue anasafiri vipi, ikiwezekana basi hata nizungumze na familia yake. Kikweli amepitia changamoto nyingi kama nilivyosikia mpaka tukaja kuonana naye.
Unajisikiaje?
Mimi nasikia furaha sana.
Furaha sana. Okay, by the way, labda kwa kumalizia Harmonize, ulitangaza kwamba utashoot this year video 100. Labda huku Zanzibar tutashoot ngapi? Kama unaweza kutuibia siri hutojali.
Sasa tuongee mambo ya mwanangu hapa maji.
Sawa, mama pia labda umeshaongea naye kwa sababu mama amefanya kitu kikubwa.
Mama karibu sana.
Mama karibu sana. Njoo kidogo kwa sababu wewe ndio umeweza kufanikisha haya yote.
Mimi
Kitu gani?
naweza kuweza kumwambia na namshukuru tu. Unajua it's a risk, unajua eh? Huyu ni binadamu na binadamu tupo kwa ajili ya Mungu. Mpaka leo unacheka lakini baadaye pap umelala hivi ukaondoka moja kwa moja, you never know. So ame take risk kumtunza kijana kwa sababu huyu ni binadamu kama nilivyosema mwanzo, lakini hakujali na kufikiria yote, anajua kabisa ni mipango ya Mungu. Amehakikisha kwamba ndoto ya kijana inatimia. Mimi nilimpigia simu jana yeye, kwa namba yake nikampigia simu jana nikamwomba, bana mimi niko Zanzibar, niko na shoot videos nyingi za wasanii wangu za mimi mwenyewe, so kama ikikupendeza na ukiweza basi njoo naye. Kiukweli hakusita akaja na amefanikisha, tumeonana kama hivi. Kiukweli mimi I'm very proud of you mama, nakushukuru sana na pole kwa kupotezea muda. Najua ulichokifanya kikubwa sana mbele ya Mungu na mbele ya mwanangu hapa, my brother hapa.
Mama, una kitu gani cha kusema sasa kwa Harmonize?
Yaani mimi nimefurahi sana. Yaani nakuombea. Nimefurahi sana. Nakuombea Harmonize kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki zaidi na zaidi.
Asante sana.
Ndio.
Kuna watu walikuwa hawaamini kama hiki kinaweza kikatokea, hata mtaani tulikufuata, ukawa watu wakawa wanasema Harmonize hawezi kutimiza, sasa imetimia. Unawaambia nini?
Nawaambia watu waache kuongea ongea sana.
Na wale ambao wanazungumza negative kwa ubaya kuhusu Harmonize.
Nao pia nawaambia waache kwa sababu wao sio Mwenyezi Mungu.
Sawa, labda Harmonize kuna chochote cha kumaliza?
Mimi nashukuru and my brother, thanks for coming.
See you the day after tomorrow in Dar es Salaam. Understand? I want to make sure that you go home safe. I want to make sure that everything is cool and we got memories sasa hivi. Tuna pictures, tuna videos tumefanya pamoja, so one love, my brother. I love you so much.